Ingetulazimu kusafiri kwenda Dodoma, Dar es Salaam, lakini kumwona daktari bingwa gharama yake ni kubwa, lakini wanapatikana kwetu kwa gharama rahisi. Tumeambiwa huduma ya afya itapatikana, huduma hii itapatikana kwa bima na kwa gharama ile ile ya shilingi 5,000 au shilingi 3,000 ya kituo cha afya au hospitali ya wilaya ya kupata huduma hii. Tutoe shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais kutuletea watu wetu hawa. Tunajua watu wetu wanapata gharama kubwa kwenda mikoani, lakini tunamshukuru ameendelea kuboresha huduma zetu. Lakini juzi tu kwenye mkoa wetu tumezindua huduma ya kusafisha damu, na bado leo ametuletea wataalamu, na hii ni awamu ya tatu ya wataalamu wanakuja kwenye mkoa wetu na sio awamu ya mwisho.
Kuna unafuu mkubwa sana kwa gharama, kwa sababu kimsingi daktari bingwa kama ungemuona kwenye kituo chake cha kazi, maana yake ungelipa fedha nyingi, wengine wanalipa 30,000, 50,000 na kadhalika. Lakini hapa utapokuja kumuona daktari bingwa utalipa gharama zile zile za hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kama hospitali ya wilaya kumuona daktari bingwa ni shilingi 5,000, utalipa ile ile shilingi 5,000.
Pia hii zoezi la Dr. Samia Mentorship ni awamu ya tatu, ambayo awamu ya kwanza na ya pili tuliona mafanikio makubwa sana. Tulikuwa tujamleta daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumemwongeza. Kwa jumla wapo 48.
Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi. Napenda kuwakaribisha wanawake wote wenye matatizo ya magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi, lakini pia tutakuwa na madaktari bingwa mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wananchi wa mkoa wa Manyara katika wilaya zote ili tupate huduma hii ambayo tumeletewa kama fursa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Na bobezi.
Tarajia kupata nafuu labda na kutokana na matatizo yangu kutatulika hapa kwa madaktari bingwa. Yaani ningetamani endapo navomaliza dozi labda wangerudi kuja hata kujua tena na hali yangu inaendeleaje. Wao wanatutembelea kila wakati.
Ushauri wangu ni kwamba angalau basi kwa kila mwaka hata mara tatu wao wanafika ili kuangalia afya za wananchi wa mji wetu wa Babati.